Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu ni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Mtopanga kwenye sehemu ya kuuzwa chakula mnaoiona, kwa jina lingine panaitwa hoteli. Sehemu hii ni sehemu ya dada yetu, mama yetu mnayemwona hapa, ambaye kwamba mama yetu huyu na dada yetu huyu ni ustadha wa madrasa. Hali za maustadha na maustadhi wa madrasa twazijua, hali ni duni na hali zao ziko chini kulingana na mishahara wanaoipata, ingawa kazi wanaoifanya ni kazi kubwa, lakini mishahara yao wanaoipata iko chini sana. Mimi nimekuja hapa kumtembelea ustadha kama huyu baada ya kupata amana kutoka kwa familia moja iliyoko sehemu za nje. Mwenyezi Mungu awabariki familia kama hii. Mwenyezi Mungu awape ushikano. Mwenyezi Mungu awape upendo. Mwenyezi Mungu awajalie kila la furaha ili wafurahike hapa duniani, bali sitoshe mpaka kesho akhera. Familia hii ilinitumia amana na kunambia kwamba shekhe, panapostahiki utaangalia ni wapi wewe mwenyewe na uweze kufikisha. Kama kaida yangu huangalia sehemu penye matatizo na sehemu penye uzito. Ustadha huyu mashallah, madarasa anasomesha na vile vile amejitolea kwenye kutengeza kijibanda kama hichi, tuweza tukasema, ili aweze kujikimu kimaisha. Ustadha ana watoto watatu. Kwa ajili hiyo nimeona safari hii amana hii niliyopata kutoka kwa familia iliyoko nje nimfikishie yeye amana ya shilingi 7,000. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na hapa namkabidhi ustadha na namuomba hisabu tupate kusikia
Inshallah.
sauti ustadha, watu wasikie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Naam, una lipi labda la kusema?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawajalia mkaja mahala kama hapa mkatusaidia matatizo kama haya. Kwanza nimeshukuru kupata hii ni amana ambayo itaniweza kuniendesha insha Allah. Hapa kuna matatizo mingi sana. Tatizo letu la kwanza ilikuwa tunataka kioo cha kufanyia biashara. Tatizo letu la pili, banda hili la vuja. La tatu, tuna upungufu wa ration. Twanunua kidogo kidogo ration, hata tukataka kuongeza ration hatuwezi. Tatizo la nne, kwa upande wa viti. Viti vyetu ni kidogo sana, watu mpaka wasimame simame, waongoje wengine wale wengine wakimaliza ndio na wao wapate kula. Tatizo lingine, tuna matatizo ya vyombo, hasa kwa upande wa majiko, sufuria kubwa, pia tuna matatizo kama hayo. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, matatizo yetu kama hayo. Mimi nimeshukuru kwa kunisaidia msaada kama hunu, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawajalia, awalipe kila la kheri insha Allah, awape uwezo zaidi ya hono insha Allah, muweze kusaidia kila mtu insha Allah. Nimeshukuru sana.
Ndugu katika imani unanitizama, hiyo ni shukurani ya ustadha. Hapa kidogo nataka nizungumze na kina mama ambao kwamba mwaiangalia video kama hii, mama mwenzenu, mwanamke mwenzenu, kisha isitoshe ni ustadha na daia kwa kazi ya Allah tabaraka wa taala, lakini madrasa yosomesha na kibanda kama hichi amefungua ili awe na umakinifu kuweza kusomesha dini ya Allah tabaraka wa taala. Mamama, simameni na mama mwenzenu. Vitu alivyovitaja si vitu vya haja vyenye kusumbua. Mkisimama wawili watatu, mkishirikiana, mutaweza kumsaidia ustadha biidhnillahil karim. Ombi langu kwenu nyinyi, tusimameni na ustadha, na si huyu peke yake, kila ambaye kwamba ni ustadha na ni mwanamke haswa, kwenye kwake kusimama kwa kujishughulisha kwa kusomesha na kufanya biashara ili maisha makinike kwa upande wake. Jaza yetu iko kwa Mungu ikiwa tutasimama na wao. Tuanzeni na yeye kumsimamia ili moyo wake umakinike, aangalie watoto wake kwa utulivu ili aweze kuwasomesha watoto dini yao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.